Kupitia wizara yangu ya kwamba amepanga mipango kambambe, ametafuta pesa ya serikali ya kuhakikisha hii chakula inapatikana na inaenea kona yote ya jamhuri yetu ya Kenya, mahali ambapo wananchi wanataka chakula, bila kuzingatia misingi yoyote ya kisiasa, uwe ulichagua Mheshimiwa William Ruto ama hukumchagua, bila kuzingatia kabila, bila kuzingatia kitu yoyote ile. Rais akahakikisha kwamba kama vile viongozi wenu walifika kwa ofisi wakasema, na akanipatia amri, akaniambia chakula nihakikishe kwamba imefika hapa Katangi na vile vile imefika Ikombe. Mnanielewa jameni? Kwa hivyo kuna chakula iko hapa na kuna ingine iko huko Ikombe, ili watu ya Yatta constituency, wale ambao wanataka chakula, wale ambao wako chini kiuchumi, waweze kupata chakula. Na niseme bila wasiwasi wowote, hii chakula siyo ya matajiri, hii chakula siyo ya kuuza, hii chakula ni ya wale wako chini, tuhakikishe kwamba inawafikia yote. Mnanielewa jameni? Kwa hivyo hii chakula, kama wewe chief ama DCC uko na maneno sijui ya grupu, hii chakula ni ya wale ambao wamefika hapa Katangi, wale pia wako huko Ikombe, tuhakikishe kwamba wanapata chakula, si ndio hiyo? Yule ambaye hakuweza kufika hapa ana haja na chakula, ako nayo nyumbani kwake, si ndio? Wale walifika hapa ndio wako na nini? Wako na haja ya chakula. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba kila mtu ameenda nyumbani na chakula, si ndio hiyo? Na tunajua kama serikali tumetumana magunia 900 ya mchele, 900 bags of rice hapa Katangi na Ikombe. Vile vile tumetumana 780 bags of bean hapa Katangi na Ikombe. Watu wa Katangi wakule chakula, watu wa Ikombe vile vile waweze kukula chakula. Na rais anasema hii sio chakula ya mwisho. Mukitaka ingine tutaleta, mukitaka ingine na ingine, serikali yake itahakikisha imeleta. Munanielewa vizuri jameni? Kwa hivyo rais amenituma mbuke kuguzuvia mbai. Na tunajua jameni, hii chakula tuhakikisha kwamba inafika mahali inaitwa Ikombe Ward, Ndarani Ward, Katangi Ward, Kithimani Ward na Madhu Ward. Matu Ward. Kwa hivyo hiyo chakula itafika kwa hizo kona zote za Yatta constituency. Ikiisha tunahakikisha kwamba inafika ingine. Lakini kuna wale ambao hawataki kuona serikali ikifanyia watu wa Yatta ama watu wa Ukambani mambo ambao ni mazuri. Sio kujenga barabara, sio kujenga masoko, sio mambo ya masomo, kuhakikisha kwamba maji inapatikana, kuhakikisha kwamba stima katika maboma yetu inapatikana. Kuna wale ambao wanaongea na wanaeneza porojo na fitina na chuki katika mioyo ya watu ya Yatta, watu ya Ukambani. Tunawaambia jameni, tukiwa hapa kona ya Yatta, mkome kuchochea wananchi wa Kenya. Yatta ni wananchi wa Kenya, muache kuwachochea kwa mambo ya chama, kwa mambo ya ukabila. Hakuna chama yoyote inaleta chakula, hakuna chama yoyote inaweka rami kama hiyo rais anaweka hapa. Hakuna chama yoyote inaweka stima katika maboma yetu. Wewe umekuwa na chama, wewe umekuwa katika serikali miaka nenda miaka rudi, umekuwa katika uongozi miaka mingi, lakini wakati kutoka 1963 mpaka wa leo, hiyo barabara tunasema iwekwe lami haijawahi wekwa, na ulikuwa katika serikali, ulikuwa na cheo kubwa, ulikuwa naibu wa rais, Au kufanya hiyo wakati Rais William Ruto anahakikisha hiyo inafanyika? Kwa nini unakuja kuchochea wananchi wa Ukambani kwa misingi ya ukabila? Mnanielewa jameni? Kenya si ni kitu moja? Sisi ni mandugu na madada. We are one people as the Republic of Kenya. And any leader in the Republic of Kenya who will come to you in the name of tribe, huyo sio kiongozi yako na maono ya kupeleka Kenya mbele. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yes. Lazima tuseme na tuite spade a spade. Lazima tuseme vile mambo iko. Tuache kuuzia Wakamba uoga. Tuache kuuzia Wakenya uoga. Tuache kuuzia Wakikuyu uoga. Watu ambao wamepewa cheo kubwa katika serikali wakashindwa na kufanya kazi sawasawa, wakaondolewa maofisini, wakashindwa kusema yale ambao wanafanya, wako huko nje. Sasa kazi yao ni kuzunguka wakisema vile serikali iko mbaya, vile mheshimiwa rais ni mtu hafanyi kazi, lakini tunajua rais anajituma, anaweka ile tunaita mbitika aka. Vile vile niseme kama waziri wa public service, a time has come where we are going to ensure as a government meritocracy is the only thing for our young people to get employed in public institution, whether in parastatals, whether in public service or any other government agency. Hakuna haja ya kijana ambaye amehitimu kwenda kwa mbunge wake kutafuta sijui nani mkubwa ili aende aongee na fulani fulani na fulani fulani ili apate kazi. Tutahakikisha kwamba tunaweka teknolojia ya recruitment ili ambao ukiweka makaratasi yako ukijibu maswali kutajulikana ni nani ambaye anaweza ile kazi ambao inahitajika na serikali ama na shirika ya serikali. Kwa hivyo jameni, meritocracy ndiyo ile kitu rais wa jamhuri anasema ionekane katika serikali yake. Kwa hivyo pale Public Service Commission tutahakikisha kwamba mitambo, teknolojia imewekwa pale katika parastato zote za serikali. Tutahakikisha teknolojia ya kutafuta watu ambao wamehitimu, watu ambao wako na ile tunaita experience wamepatikana, imepatikana, na hiyo ndiyo itakuwa inafuatwa ili Wakenya usije ukawa unatafuta sijui mbunge, unatafuta sijui director, unatafuta nani ili mtoto yako apate kazi. We want to assure the young people of the Republic of Kenya, moving forward, the government of Kenya, your government, is putting in all necessary strategies through the Ministry of Public Service as far as the recruitment is concerned to ensure the recruitment is only merit based. Hakuna kitu ingine. Hata kama ni nafasi 10 na watu 5,000 wameweka makaratasi yao, iwe watu 10 kutokana na watu 5,000 ambao wote wamehitimu na wako na experience sawa, hiyo teknolojia itaweza kusema ni akina nani hao 10 kutoka 5,000 ambao wameapply wamepata ile kazi. Mtu anaweka makaratasi yake, anaweka details zake, alafu anaenda kufanya mambo mengine, angojee matokeo. Mnanielewa jameni? Ama mnataka taifa ya ni nani anajua nani? Si nyinyi nyote ni wa Kenya? So we must be merit based in terms of recruitment of our sons and daughters ambao wamequalify mambo tofauti. Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Mbaito mwazeo tuzuvie mbai tukazuvie mbai.
Mimi ni trainer wa Nyota program hapa Katangi, na okay, vijana wako pale, hatujali uweze kufaidi vijana wengi, kwa sababu najua kila phase Hata ikiweza kufikia huko 2032, ndio wale vijana ambao wana wetu hapa Katangi, jinsi ya kuanzisha biashara na kuendeleza biashara. Tumewafundisha pia kitu inaitwa social.
Okay, asante, our DCC, Capital Development and Special Programs in Kenya. We welcome the chairman, Mr. Peter Mutulu. We thank you and we thank the government for what it's doing in our place. You have heard from modern market, and in the same, we would have like, please you send that message to our president, kwa maana najua hiyo itatendeka. On the same, as you have heard from Mbunge, we would ask the president to come and visit us to Matuu. We thank the government for the tarmacking. We know it is contracted and hii ni kazi mzuri ambayo imefanyika. It will alleviate the challenge of hunger upon the vulnerable in our area. Waziri, we have a challenge in our place, Katangi Ward. That is there is that we don't have a vehicle. Wangetaka kwenda to respond to security, they have to ask for a vehicle from Matuu. Na hiyo ni challenge. If we can get that one. On the same office, and we don't have a police station. It was proposed. We had a challenge of land. We have identified the same police station, and in the same, our police officers are residing in rented houses. On the same, and security will be done in our area. Bwana Waziri, we thank the government for a year here in Katangi. This message you sent, he promised us affordable housing for our students.